Msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutazama, ambao tunaendelea kuzungumza pamoja na askofu pamoja na mchungaji Absalom Martini. Hapa tupo nyumbani kwake maeneo ya Mwinyi mkoani Tabora. Tumezungumza mengi, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, hii ni sehemu ya tatu. Pia tunaendelea kuzungumza pamoja na askofu. Askofu, mimi nikuulize swali lingine. Maisha ya utumishi yana changamoto kubwa tu ambayo mtu anaweza akayapitia. Changamoto ambayo umekutana nayo katika maisha yako ya utumishi tangu Mungu anakuita kuwa mtumishi mpaka pale ambapo ulipopumzika ni ipi? Ile kubwa kabisa naweza kusema ukamsimulia mtu akasema kweli hapa Mungu amefanya.
Changamoto kubwa sana ambayo nilipitia kwa sababu ya ule uongozi niliokuwa nao. Changamoto kubwa ilikuwa kwamba tulipoanza mawazo ya kuanzisha kujenga nursing school, hapo wamishonari hawakukubali.
Na hiyo nursing school mlikuwa mmepanga kuianzisha maeneo gani?
Nursing hiyo tumeijenga katika misheni yetu ya Nkinga. Hapo ndipo ipo chuo cha unesi. Hapo ndipo tulipoanzisha. Hilo lilikuwa changamoto kubwa sana mpaka kuja kuelewana na kupata msaada kutoka katika nchi za Ulaya kwa kujenga hiyo nursing ilikuwa changamoto kubwa. Changamoto kubwa nyingine nikaja nikaipata tena wakati tunaanzisha secondary school pale Simbo. Secondary school hiyo wakati tunaanzisha, wamishonari vile vile hawakukubali. Tulikuwa na changamoto kubwa sana, maana waliniambia kwamba sisi tunaona kwamba sio wakati wa kusema lazima mwe na elimu hii, na ninajua kwamba kwa sababu wamishonari wengi waliokuja katika makanisa yetu hawakuwa na elimu ya hali ya juu. Kwa hiyo walitambua wazi ya kwamba watu wakipata elimu ya juu pengine watawanyanyasa, watawadharau na hivi. Lakini mimi nikasema lazima tujenge secondary school. Katika hilo lilikuwa swala gumu. Wamishonari waliniuliza swali, sasa je, wewe unang'ang'ana kwamba mjenge secondary school, unafikiri nchi yetu isipotoa msaada mtafanyaje? Mimi nilisema kwamba Sweden wakitoa msaada sawa, wasipotoa msaada sekondari tunajenga. Na kweli tukaanzisha sekondari.
Wakati mnaanzisha sekondari pamoja na hiyo nursing school ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa nursing siwezi kukumbuka sasa, unajua miaka imepita mingi wakati tunajenga hiyo nursing, lakini secondary school nayo imekuja imepita miaka kidogo, lakini baadaye ikaonekana kwamba tukaanza kama kukubaliana kwa sehemu. Katika kukubaliana kwa sehemu, ikabidi sasa mimi na katibu wangu mkuu tusafiri kwenda katika nchi ya Sweden na nchi ya Finland.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka wa 76. 76 tumekwenda huko, tukakutana na mashirika mbalimbali ya PMU na nini na hivi, tukazungumza nao wakatuelewa. Ndipo walipokubali kwamba watatupa msaada wa kutusaidia kujenga shukuli yetu hapo Simbo. Maana tulikuwa tumeanzishia shule huko Usongo katika majengo ya Wakatoliki, ndiko tulikuwa tumeanzishia, lakini tukakubaliana, wakakubali kutupa msaada wa kutusaidia kujenga. Lakini hata hivyo wakasema kwamba sisi tunakuwa na kazi nyingi hapa Stockholm, kwa hiyo tafuteni kanisa ambalo litakaloweza kuwa nyuma yenu, litakalokuwa linachukua fedha linakuja linawasaidia kujenga. Ndio tukaenda tukatafuta kanisa moja la Mariestad huko Sweden huko, tukazungumza nao viongozi wa pale. Viongozi wa pale wakasema tunakubali, tutawasaidia, lakini tunataka kujua nyinyi mtasimamaje. Tukaeleza msimamo wetu. Baada ya kueleza msimamo wetu tukakubaliana, wakasema sasa tafuteni mtu kati ya wamishonari atakayeweza kuja kusimamia majengo hayo. Kwa kuwa tulikuwa na kijana wetu Betty Johnson ambayo huyu kijana alizaliwa huku huku Tanganyika, akakuwa akawa fundi na hivi, tukakubali kuzungumza naye, naye akakubali kwamba mimi nitakuja kusimamia yale majengo, na kweli akaja akasimamia majengo. Kama unakumbuka unavyoyaona majengo yetu ya pale nani Simbo pale, ni yeye alisimamia majengo pale. Tulikuwa tunapata fedha kutoka Ulaya na sisi hapa tunachanga, tunapata fedha kutoka Ulaya na sisi hapa tumechanga, mpaka tumefaulu kujenga ile Umoja Secondary School.
Wakati imemalizika kujenga ilikuwa inaitwa Umoja Sekondari.
Ilikuwa inaitwa Umoja Sekondari.
Sawa, mchungaji na askofu umetuambia kwamba una watoto 10 lakini mmoja alitangulia mbele za haki. Waliobakia hawa 9 hawa, kuna mtu ambaye ana wito wa kuwa mchungaji huku na wengine wameshakuwa wachungaji kama ulivyokuwa wewe?
Watoto hawa, mwingine nafikiri amepita hapa, yeye anafanya kazi ya udaktari sasa hivi, yuko katika hospitali yetu ya Malolo hapa. Kuna mmoja ambaye yuko Arusha, yeye anafanya kazi ya kuhubiri Injili, mwanaume.
Yeye huwaga anazungumzia vipi changamoto ambazo anakutana nazo, kwa sababu huduma si kitu rahisi?
Yeye kwa sababu na yeye amepata mwito, anafanya kazi ya Mungu kwa furaha. Alikuwa anafanya kazi kwa kusimamia kituo chetu cha maandiko, lakini Mungu akamwita, ameacha kazi ile ya kusimamia kituo cha maandiko. Sasa ameingia full time kwa kazi ya Injili.
Na wengine waliobakia wanafanya shughuli gani?
Huyu nimekwambia ametoka hapa, anafanya kazi ya udaktari, na mwingine anafanya kazi ya kujitegemea, yeye ni fundi seremala, na mwingine vile vile anafanya kazi sasa hivi yuko Dar es Salaam, anafanya kazi katika shirika la hawa wa China wanaojenga mabarabara. Huyu yuko kule, ni fundi seremala nayo.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na injili ambayo iliyopo sasa hivi. Injili sasa hivi ni injili ya mafanikio, tofauti na injili ambayo mlihubiri nyie kipindi kile. Wewe unaitazamaje injili sasa hivi ya mafanikio pamoja na injili ambayo mlikuwa mnaifanya kipindi cha nyuma?
Injili ya mafanikio. Tunaweza tukasema kwamba ni injili ambayo inalegeza mambo, kwa sababu watu wanataka mafanikio. Lakini sisi tulikaza sana mambo ya kuacha dhambi. Huo ndio ulikuwa msingi wetu mkubwa sana. Lakini sasa hivi wenzetu wanasema ni injili ya mafanikio. Utaona kwamba wengi wanahubiri, wanasema maneno ya kusema kwamba nitakuombea utapata gari, nitakuombea utapata nyumba, mimi nahubiri injili ya mafanikio na hivi njoo kwangu. Hiyo ni injili ya sasa hivi, lakini ya kwetu haikuwa hivyo. Ya kwetu tulimhubiri Kristo kama alivyo.
Injili sasa hivi imekuwa ina mfumuko wa makanisa mengi ya tofauti tofauti na yale ambayo tulikuwa tumezoea. Maana kipindi cha nyuma wakati hata sisi tunakuwa unasikia FPCT, AGT, unasikia makanisa gani, lakini sasa hivi kumekuwa kuna makanisa tofauti tofauti ambayo pengine yanaenda sawa na misingi ya neno la Mungu au yanakosea misingi ya neno la Mungu. Wachungaji ambao pengine wana wito wa kwenda kufanya kazi kwenye makanisa, wapi ambapo wanakosea kwa ajili ya ile injili ambayo inaendelea kuhubiri? Kwa sababu huwezi kumhubiria kila siku mtu injili ya mafanikio, lazima umhubirie kwamba ipo siku Mungu atarudi. Kwa hiyo wapi ambapo wachungaji wanaenda kinyume na kile ambacho wameitwa pengine katika huduma zao?
Siwezi mimi kuzungumzia juu ya makanisa mengi kwa sababu sasa hivi madhehebu mengi yanaumuka, na madhehebu haya yanayoumuka sasa hivi ni kwa sababu ya kutafuta mafanikio. Unakuta mtu anajitenga kutoka dhehebu lake, anakwenda kuanzisha dhehebu lake akitafuta mafanikio. Unaona bwana. Lakini zamani haikuwa hivyo. Sasa hivi unakuta makanisa, hata huu mfumuko wa makanisa mengi ni kwa sababu ya kutafuta mafanikio. Mtu anakwenda kuanzisha kanisa kule, anahubiri injili ya mafanikio, na baada ya muda mfupi unakuta pengine na gari. Lakini sisi tulihubiri injili, tulitembea sana kwa miguu. Baada ya hapo tukaingia kwenye baskeli. Nashukuru sasa hivi makanisa yetu ya FPCT baadhi ya wachungaji wana magari, lakini sisi Tulitumia kusafiri kwa miguu na mzigo wako umebeba begani na kwenda pengine kijiji mahali fulani utahubiri Injili. Kwa mfano mimi nilikuwa ninatoka hapa ninakwenda paka Kitunda maili 250 hivi. Nilikuwa ninasafiri kwa baskeli kutoka hapa. Kwa nasafiri kwa baskeli. Naenda nalala porini na hivi mwisho nafika Kitunda naanza kuhubiri Injili.
Umezungumza mwanzoni kabisa ukasema kwamba mlikuwa mna ushirika na wachungaji wengine wa madhehebu tofauti tofauti wakati nyinyi mnahubiri Injili, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Sasa hivi wachungaji wanakuwa wanarumbana, mchungaji huyu bora kuliko mchungaji mwingine, huyu anachokifanya sicho, huyu anachofanya ndicho anachokifanya ni kizuri zaidi. Tuzungumze kuhusiana na hicho ambacho pengine wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umepitia mambo mengi na huduma hii ambayo Mungu amekupa umepitia muda mrefu. Labda wachungaji wetu ambao wanalumbana kuona kwamba mchungaji mwingine anafanya hivi sio sahihi, inafikia muda wanafikisha na mahakamani, inafikia muda, kwa sababu sisi ni washirika tunategemea kwamba tukipata shida, tukipata matatizo tunaenda kumkimbilia mchungaji. Sasa kama yule mchungaji ambaye tunadhani kwamba tunaweza tukamuelezea shida na akatutatulia kupitia neno la Mungu, lakini mchungaji inakuwa ni sababu ya yeye kwenda mahakamani. Sisi washirika tufanye nini?
Jambo hili ni jambo gumu kidogo kwa sababu inategemeana na katiba ya kanisa la mahali. Katiba yao inasemaje? Kwa sababu kuna makanisa mengi yana katiba zao. Sasa unaweza kuona katiba pengine mtu mwingine, hata kama katiba inawazuia kwenda mahakamani, lakini unaona wanafikishana mahakamani kwa sababu wameshindanana kuelewana. Sasa wanakwenda kuitafuta haki mahakamani. Lakini haki haipatikani mahakamani. Haki inapatikana kutoka kwa Yesu. Haki inapatikana kutoka kwa Yesu. Sasa watu sasa hivi wameacha, wameanza kutumia njia ya mahakama kutafuta haki. Wanatafuta haki ya mahakamani, na huko haki ya mahakamani ni ya kidunia, ya kidunia. Na unakuta wakati mwingine wanasema wewe umekosea hapa, na wakati mwingine mahakama inaangalia katiba yenu inasema nini. Inapoangalia katiba yenu inasema nini, ndipo inatoa hukumu, inasema kwa sababu umevunja katiba wewe hapa, na kwa sababu hiyo tunakuhukumu hivi.
Vijana wengi wanapenda kumtumikia Mungu, na hasa wanapoona sasa hivi makanisa yamekuwa mengi, huyu mchungaji na mafanikio, na naye anapenda kuona vile ambavyo wachungaji wanafanikiwa, lakini hajui kwamba neno la Mungu au Injili huwa ni kazi kubwa ambayo kama umeitwa kweli utasimama katika ile kweli ambayo Mungu amekuita. Lakini vijana wanatamani kuwa watumishi wa Mungu, lakini wanapenda kuwa na mafanikio yale ya haraka zaidi. Wale vijana wote ambao wanatamani hilo, wewe unawaambiaje katika huduma ile ambayo wanapenda kumtumikia Mungu?
Kumtumikia Mungu ni mwito. Kama mtu ameitwa na Mungu, atasimama katika changamoto ya kukosa mali, ataendelea kumhubiri Kristo. Lakini kwa sababu ya kutafuta changamoto ya mafanikio, ndio unajua kwamba mtu anahubiri, anakaza kutoa sadaka na hivi, na sadaka hizo anakula yeye peke yake. Sisi injili yetu haikuwa hivyo. Injili yetu ilikuwa kwamba tunahubiri injili, watu wanatoa sadaka, na katika ile sadaka watu wanayotoa tulikuwa tunapangiwa posho na kanisa kwamba posho yako utakuwa unapata kila mwezi hii. Sadaka zote zinakusanywa zinawekwa pamoja. Halafu mwisho wa mwezi ukifika mnapewa posho, na wakati mwingine zinapelea kufikia hesabu ya kuweza kuwapa posho wote, mnapewa pengine nusu nusu tu, lakini tuliridhika kumtumikia Mungu. Sasa hivi anajua kwamba nikiwakaza hawa washirika, na hasa wanatafuta watu ambao walio na vipato, anataka kuwakamata wale.
Sasa anapomkamata huyu mtu mwenye kipato, hata kama anafanya dhambi, lakini hawezi kumwambia ile kweli, kwa sababu anaogopa nikimtoa huyu hakuna mapato nitakayopata. Napata mapato, hayo mapato analeta yule mshirika. Unakuta kwamba siku moja pengine wanakusanya laki laki, na yote hiyo anakula yeye, vikumi, sadaka anakula yeye tu. Mimi siwezi kuwalaumu, lakini ndivyo msimamo wa madhehebu ulivyo. Waluteri wana msimamo wao, Waanglikana wana msimamo wao, wa TAG wana msimamo wao, wote wana misimamo yao. Na wengine misimamo yao wanaona kwamba sadaka, vikumi na kila kitu pamoja na shukurani, zote hizo ni za mchungaji. Kwa hiyo anakula mchungaji. Lakini sisi hatukuwa na hilo. Tulikuwa tunaweka sadaka zetu pamoja, na zinazobakia tulikuwa tuna uwezo wa kufungua matawi mahali pengine, kwa sababu tulikuwa na fedha ya kuweza kujenga katawi kule na kuendeleza kazi ya Mungu. Lakini sasa hivi utaona kwamba mimi nikifungua hapa, basi sadaka zote na vikumi na kila kitu ni changu, nakula tu, ila ninazidi kutafuta kondoo walionona. Kondoo walionona maana yake ni watu wenye vipato. Akifaulu kumuondoa kwenye dhehebu hili, anamleta kwake, anampa na cheo, anamwambia sasa, wewe umekuja hapa, wewe utakuwa mzee wa kanisa, ili amfunge kamba asije akatoka pale, mapato yake yaweze kubakia pale. Ndiyo changamoto iliyopo sasa hivi kwa sababu ya injili ya mafanikio, sio ile ya kutembea na mguu na sanduku begani. Sasa hivi ni injili ya kuwasha pikipiki, mutuka, ndio injili inayokuwepo.
Umezungumza kuhusiana na changamoto za huduma yako ambayo umeifanya. Mafanikio yako tangu umeanza kumtumikia Mungu ni yapi? Maana hakuna kazi ambayo ina changamoto isipokuwa na mafanikio.
Mimi mafanikio yangu ninaweza nikakutajia, siwezi kukutajia mafanikio ambayo ya fedha, ila ninakwambia mafanikio ambayo nimefanikiwa. Nimefanikiwa kufungua makanisa sehemu mbalimbali, mpaka sehemu zile za Utusini Mauga, ambako kulikuwa hakuna dini yoyote, Watusi watupu wanakaa kule. Nimekwenda kule, nimelala ndani ya nyumba za Watusi, nimefungua makanisa, watu wakaokoka, Watusi wakaokoka, na desturi na mila zao zote zile wakaacha. Naona nimefungua makanisa mpaka huko Mainyonga, wapi Makitunda, wapi. Hayo ndio ninasema kwamba ni mafanikio yangu. Yale mafanikio ya mwili mimi siyahesabu. Mimi ninahesabu mafanikio ya kazi ambazo nimefaulu kufungua makanisa.
Leo hii ungepata nafasi ya kuzungumza na Mungu, lipi ambalo ungemwambia Mungu kwa yale mambo mengi na makubwa ambayo amekutendea katika huduma yako ambayo Mungu alikuchagua kwenda kuifanya? Maana si wote ambao wanachaguliwa, ni neema ya Mungu inatendeka juu ya mtu.
Mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninapenda kukaa sana mbele za Mungu, kuzungumza na Mungu. Ninapoona pengine jambo fulani haliendi sawa, napaswa kuchukua muda wangu wa kufunga na kuomba mbele za Mungu ili jambo lile Mungu alinyooshe. Hii ndiyo desturi yangu. Nachukua muda wa kufunga, sili, sinywi. Kwa mfano, ninaweza nikakwambia kuna wakati ulifika nilichukua wiki nzima nimo ndani ya nyumba ambapo sisemi na mtu, sili, sinywi, sikojoi, siendi haja kubwa. Wiki nzima nimo ndani naongea na Mungu. Baada ya kutoka pale ninaona mafanikio makubwa katika Mungu.
Mtazamaji ambaye anaendelea kutazama Silas TV ni Askofu Absalom Martin, tuko nyumbani kwake leo. Amezungumza mengi Lakini kati ya vitu ambavyo mimi naweza nikasema nimevinukuu kati ya mengi ambayo amezungumza, yeye hahesabu mafanikio ya mwilini, anahesabu yale mafanikio ya kiroho ambayo Mungu amemsaidia kuyafanya, zaidi kufungua makanisa na kuwezesha wengine kuendelea kumfahamu Mungu katika maisha yake. Askofu, tuseme asante.
Na mimi nashukuru kufika kwenu. Basi ninawatakia heri na baraka katika kazi yenu. Najua kwamba mnatupelekea mambo haya katika kituo cha Radio Uhai. Basi tunaombea kila mara tu tunasikiliza mafundisho, tunasikiliza mahubiri ya Radio Uhai. Tunaomba kwamba kituo hiki kipate mafanikio, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeingia katika changamoto la kisasa. Na Biblia inasema neno la Mungu litahubiriwa kila mahali, ndipo Kristo anakuja kuchukua kanisa. Sasa hivi vitu vya maredio, mahubiri ya mwenye maredio, tunasema yanaingia mpaka kwa mfalme, yanaingia mpaka kwa wakuu wa mikoa, na yanamfikia kila mmoja. Maana wengine wanapenda tu, wanasema ngoja nifungue tu nisikilize nyimbo. Kumbe katika nyimbo zile kuna mafundisho. Ni njia mojawapo Mungu ametupa ya kurahisisha kuwafikia watu mbalimbali.
Tuseme asante kwa kutupa nafasi ya kuja nyumbani kwako kuzungumza pamoja na wewe. Sisi tunakuombea Mungu aendelee kukulinda, aendelee kukutunza, akupe afya njema. Yale ambayo ni makusudi ya Mungu katika maisha yako kaendelee kufanyika.
Nami nashukuru. Mungu awabariki katika kazi yenu. Asanteni sana.
Amina. Msikilizaji na mtazamaji wa hivyo kuzungumza na Askofu Absalom Martin kutoka hapa nyumbani kwake maeneo ya Mwinyi mkoani Tabora. Siku nyingine, wakati mwingine tutakutana hapa hapa kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu watumishi wa Mungu katika ile huduma ambayo Mungu amewajalia kuendelea kuifanya katika maisha yao ambayo wamechagua kufanya huduma ya Mungu. Jina langu ni Juliana Jeremia.